Karibu sana popote pale ambako unajiunga nasi moja kwa moja na taarifa mbalimbali ambazo la kuzipokea pia kutoka hapa kupitia channel yetu. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikwambie shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja. Una nafasi pia kutuachia maoni yako kwa kile ambacho utakuwa umekisikia kutoka kwenye taarifa hii. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana. Tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Kesho unafahamu ni tarehe 30 na unafahamu vizuri kwamba draw ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League ndio inaenda kuchezeshwa na wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni wakilishi pekee kutoka nchini Tanzania kunako michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika ambao wametinga katika hatua ya robo finali na wako katika nafasi ya kwanza kwenye kundi lao. Watataka kufahamu ama Watanzania watataka kufahamu pamoja na mashabiki wa klabu hiyo ni nani ama ni klabu gani ambayo inaenda kukutana nao. Je, atakuwa ni Kaizer Chiefs ama MC Alger ama Belouizdad kutoka Algeria? Zote hizo pia ni timu ambazo zimepewa dau la mbele zaidi kuweza kuona mchakato umekaje. Sasa na kujuza mchakato mzima na utaratibu ambao utaweza kufuatwa na draw itachezeshwa makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF pale Misri, na kwa kiasi kikubwa itahudhuriwa na wote ambao wapo kwenye nafasi hiyo ama waliotinga kwenye hatua ya robo finali. Kama ufahamu, robo finali ni zinakuwepo mbili kwa maana ya ugenini pamoja na nyumbani. Simba kwa sababu yuko kwa nafasi ya kwanza kwenye kundi lake, maana yake ataanzia ugenini na mara baada ya hapo atamalizia nyumbani kwa dimba la Benjamin Mkapa. Ziko taarifa pia za kwamba huenda Tanzania akapewa wenyeji wa fainali za CAF Champions League. Sasa hii bado haijafahamika vizuri, lakini ngoja nikujuze kuhusiana na mchakato wa draw ya CAF Interclub kwa maana ya robo finali pamoja na nusu finali. Ni kesho tarehe 30 Aprili 2021 ndio siku ambayo draw ya CAF Champions League katika kupanga timu zitakazocheza robo finali ya na pia nusu finali ya kuweza kuingia katika mfumo mpaka finali katika klabu bingwa na kombe la shirikisho pia na lenyewe pia litachezeshwa hapo hapo. Ataanza na kombe la shirikisho, baadaye atamalizana na klabu bingwa, sababu ndio kubwa pia. Itachezeshwa jijini Cairo, Misri kama alivyotangulia kuweza kujuza. Muda itakuwa ni saa 10 za jioni za Tanzania, na kanuni zinasema hivi: vinara wa makundi hawawezi kukutana, kwa maana ya kama anashika nafasi ya kwanza kwenye kundi lake hawawezi kukutana, kama ilivyo Simba, maana yake hawezi kukutana na timu nyingine yoyote ambayo imeshika nafasi ya kwanza kama ilivyo Mamelodi Sundowns katika kundi lake. Lakini kanuni ya pili inasema timu zinazotoka kundi moja hawatakiwi kukutana, kwa maana ya haiwezekani akawa nafasi ya kwanza kukutana nafasi ya pili, hivyo atapangiwa kutoka kwenye kundi jingine anayeshika nafasi ya pili. Lakini kanuni ya tatu inaeleza kwamba kinara wa kundi atacheza na mshindi wa pili wa kundi jingine kama alivyokujuza hapo awali, ambaye anapatikana kwenye draw hiyo, kwa maana makundi yako manne na Simba na MC Alger wamecheza makundi tofauti. MC Alger anashika nafasi ya pili kwenye kundi lake, lakini pia ukiangalia timu kama Belouizdad iko kwenye kundi jingine anashika nafasi ya pili, lakini timu kama Kaizer Chiefs pia kwenye kundi jingine anashika nafasi ya pili. Ndio maana tumetazama makundi matatu yaliyobakia, hizo ndio timu pekee ambazo zinazo possibility ama uwezekano wa kukutana. Lakini kanuni ya nne ambayo tunapewa na CAF ni kwamba kinara wa kundi anatakiwa ama anakuwa na mwenyeji katika mchezo wa pili, yani second leg, kwa maana kama Simba alivyo kinara kwenye kundi lake, manake atakuwa ni mgeni kwenye mchezo wake wa kwanza, alafu atakuwa mwenyeji kwenye mchezo utakaofuata. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinazingatiwa itakuwa ni hicho. Kanuni nyingine inayofuata ni kutakuwa na michezo minne kwa maana ya qualification first leg na qualification fourth leg katika robo finali. Washindi tajwa katika mechi ya pili na ya nne ndio watakuwa wenyeji wa mchezo wa pili wa hatua ya robo finali. Lakini nyingine katika nusu finali ya timu zote toka kundi lolote la taifa ama chama chochote ni huru kuweza kukutana, kwa maana kama itatokea mkawa ni wanachama kwenye kundi lenu na ni huru kuweza kukutana kwa maana ya taifa ambalo mnalotoka. Kwa mfano kama Simba angekuwa na timu nyingine kutoka Tanzania na iko kwenye kundi jingine, haizuii wala haiwezi kuwa kikwazo kuhusu kukutana kwa timu hizo, lakini yote kwa yote nadhani taratibu zote zitafuata. Lakini kanuni nyingine ni michezo minne ya robo finali ndio itakayochezwa, mizunguko miwili ili kuweza kupatikana kwa michezo miwili ya nusu finali, na kila mzunguko wa timu hiyo ya kwanza kutajwa ndio itakuwa mwenyeji kwenye mchezo wa kwanza, na timu ya pili kutajwa itakuwa mwenyeji kwenye mchezo wa marejeano, kwa maana mchezo wa marudiano. Kwa mfano kama Simba ataanzia ugenini, kwa mfano na Kaizer Chiefs pale South Africa, manake atakuja kumalizia mchezo wake wa mwisho hapa nyumbani nchini Tanzania kuna dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa ziko baadhi ya taratibu za draw zenyewe. Sasa kutakuwa na pot sita, kwa maana ya pot 1 hii inakuwa na mpira yenye timu zote nne zinazoshiriki nafasi ya pili ama zishika nafasi ya pili ambazo ni Al Ahly, CR Belouizdad, Kaizer Chiefs pamoja na MC Alger. Poti ya pili hii itakuwa na mipira wa mshindi wa kwanza kwenye kundi A ambaye ni Simba na kuongezewa pia mipira mitatu ya ziada, jumla mipira minne. Poti ya tatu itakuwa ni mipira ya mshindi wa kundi B ambaye ni Mamelodi Sundowns na kuongezewa mipira mitatu ya ziada, jumla inakuwa mipira minne.
Ploti ama poti 4 hii itakuwa ni mipira ya kundi C na mshindi wa kundi C kwa maana aliongoza ambaye ni Wydad Casablanca na kuongezewa mipira mitatu ya ziada, jumla inakuwa mipira minne. Poti ya tano hii itakuwa ni na mipira ya mshindi wa kundi D ambaye ni Esperance de Tunis na kuongezewa mipira mitatu zaidi na kuwa mipira minne. Poti ya sita hii itakuwa ni tupu bila mipira yeyote ile, na utaratibu mzima pia utaweza kufuatwa ama utakuwa katika mwendelezo mzima. Sasa bado utaratibu unaendelea, na la kukujuza ni kwamba kuhusiana na hili ambalo limechukua nafasi, bado tungali tunafuatilia kuweza kuona ni muda gani hasa ambao unaweza kuwa rafiki kwa hizi timu kuweza kuhudhuria na kuweza kufuatilia. Kwa hapa nyumbani kwamba itakuwa ni saa 10. Kwa kule Misri bado sijafahamu vizuri tumepishana masaa mangapi, lakini kuweza kufahamu ni kwamba hiyo tarehe na kama nilivyokujuza kwamba tarehe 30 kwamba kesho inachezeshwa hiyo draw na kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa sehemu mojawapo na mchakato mzima utakavyoendelea kuchukua nafasi na kila kitu ambacho kitakuwepo kwenye mwendelezo huo. Lakini namna ya kuchezesha mipira yenyewe kwa maana ya ni namna gani ambavyo watachezesha hiyo draw. Jambo la kwanza itakuwa ni hatua ya kwanza ya kuchagua timu moja mara baada ya kuchanganya kutoka kwenye poti 1, kila anayepatikana ataonyeshwa ili aweze tambulika kupitia ama kukumbuka kupitia kwenye washindi wa pili. Lakini jambo la pili ama hatua ya pili ya kuchagua mipira mitatu, yani kutoka kwenye poti moja, zingine zote na poti ya mpira mmoja, kwa maana poti 2 na poti 5, isipokuwa poti yenyewe ambayo ni timu iliyokuwa pamoja ya kundi moja, timu itakayochaguliwa toka poti 1. Hii ni sababu pia pasiwepo na kukutana kwa timu kutoka kwenye kundi moja. Mfano, ukichaguliwa kutoka poti 1 timu ya Al Ahly, huwezi kuchaguliwa poti 2 ambayo lina timu ya Simba ambayo ilikuwa kundi moja nayo, hivyo watachagua poti 3, poti 4 pamoja na poti 5. Hatua nyingine ambayo inaweza kuchukuliwa, hatua ya tatu, mipira mitatu iliyochaguliwa kutoka kwenye kundi la pili inawekwa kwenye poti 6 iliyokuwa empty ama iliyokuwa tupu na kuchanganywa. Lakini ya nne, hatua ya nne inayokutana ama itakayochukua nafasi, wanaokota mpira mmoja toka kwenye pot 6 na kutangaza, na ndio atacheza na timu itakayotajwa hatua ya kwanza pot 1, na hatua hii itakuwa imekamilisha robo finali ya kwanza kwa maana ya quarter final first. Lakini jambo la tano ama mchakato huo pia wa hatua toka ya kwanza hadi ya nne utarudiwa mara tatu zaidi ili kupata robo finali zingine kwa maana quarter final 2, quarter final 3 na pamoja na quarter final 4. Lakini hatua ya sita na ambayo hii ndio inazingatiwa zaidi ni hatua ya nusu finali. Itachukua mipira minne ambayo imepatikana katika hatua za mwisho robo finali ya kwa maana quarter final 1, quarter final 2, 4 pamoja na 3 zitawekwa kwenye poti moja na kuchezeshwa mpira wa kwanza na pili ndio utakuwa unachezeshwa kwenye hatua ya nusu finali kwa maana ya semi final 1, na mpira wa tatu na wa nne utakuwa ni mchezo wa pili wa nusu finali kwa maana ya semi final 2. Tarehe za mechi zifuatazo kwa maana robo finali, first leg itachezwa kati ya tarehe 14 na 15 mwezi wa 5 2021, itakuwa ni ugenini. Tarehe inayofuata kwa maana second leg itachezwa kati ya tarehe 21 22 mwezi wa 5 huo huo mwaka 2021 kwa Mkapa, Dar es Salaam. Lakini nusu finali yenyewe inatarajiwa kuchezwa, nusu finali ya kwanza inatarajiwa kuchezwa tarehe 18 au 19 Juni 2021, lakini nusu finali ya pili inatarajiwa kuchezwa tarehe 25 au 26 Juni mwaka 2021. Kwa hiyo utaona hilo gap na finali inaweza ikachezwa ndani ya mwezi huo mwishoni kabisa, na hii inaitwa kupanga ni kuchagua na vitendo vyenyewe. Lakini ninachokifahamu mimi, nafahamu kwamba unajua na najua wajua, na nataka kujuza zaidi kuhusu CAF Inter Champion League ama Inter Club ambayo ni CAF Champions League kwa mara nyingine tena, Simba akiwa hatua robo final. Na kikubwa zaidi hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ni kuambia shukrani sana ile kutufuatilia moja kwa moja. Tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tutakuwa pamoja zaidi. Unaweza ukaniachia maoni yako hapa, mara baada ya hapo nitakuwa pamoja nawe. Niambie unanipata pata ukiwa maeneo gani na unanipataje pia, kwa maana ya usikivu koje eneo hilo. Mara baada ya hapo nitakujuza kipi ambacho kinafuata. Taarifa zingine mbalimbali bado zitaendelea kufuata mara baada ya draw kesho. Nitakutangazia pia nani na nani amekutana, Simba atakuwa amekutana nani. Hii ndio itakuwa interest kubwa ya Watanzania pamoja na Afrika Mashariki. Kumbuka Afrika Mashariki hakuna timu ambayo inawakilisha ama iliyo kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi ndio wanaotuwakilisha, na hivyo lazima macho na masikio ya Watanzania na wanasimba pia yawepo pale Cairo, Misri, kama nilivyokujuza saa 10 za jioni.